Sehemu yoyote ambayo kutakuwa na dawa za kulevya au mwananchi anajihusisha na dawa ya kulevya aina yoyote, inaweza kuwa ni mirungi au ni bangi au dawa zingine ambazo mara nyingi zinakuwa zinapatikana huko mitaani, kwa maana heroin, cocaine na mengineo, kwamba ni wakati mwafaka sasa mwananchi yeyote, Mtanzania na siye Mtanzania, akaachana na hii biashara haramu ili kusudi aendelee kujihusisha na biashara nyingine yoyote ambayo anaona itakuwa ni halali, itamuingizia kipato la kwanza, lakini la pili atakuwa huru, kwa maana kwamba atakuwa anaweza kufanya shughuli zake kwa uhuru zaidi na zaidi. Sasa ataendeleza maisha yake yeye na familia yake. Lakini kwa yule ambaye anapenda kutuchokoza sisi, kwa maana mamlaka ya jeshi la polisi, niwahakikishie hakuna hata siku moja ambayo kuna mhalifu yeyote ataweza kutushinda sisi serikali. Serikali tumejipanga vizuri, tunashirikiana vizuri mamlaka na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama, lakini sio hivyo pia tunashirikiana na mamlaka zingine za udhibiti. Lengo letu ni kuhakikisha ya kwamba tunamaliza dawa za kulevya hapa nchini, ili siku ya siku sasa tuwe na Tanzania ambayo haitumii dawa za kulevya, na hili nalo linawezekana. Lakini mwisho katika hili ni waombe wa Tanzania wote wenye mapenzi mema, kama kuna Mtanzania yeyote ambaye ana taarifa zozote kuhusiana mtu yeyote anayejihusisha na dawa za kulevya, ni wakati mzuri sasa aweze kutuambia. Tupo sisi mamlaka na jeshi la polisi, hatuwezi kutupatia taarifa, atueleze ni nani, yuko wapi, anajihusisha na nini katika nchi hii ya Tanzania. Muda wowote sisi tuko timamu, tutafika na hizo taarifa zitatusaidia ili siku ya siku tuweze kumng'amua huyu mhalifu na hatimaye tuweze kumfikisha kwenye vyombo vya dola. Na tunataka kwa nini? Kwa nini sasa tunaamua kutumia nguvu kubwa kama hii, kama mnavyotuona leo katika kupambana na hizi dawa za kulevya? Ndugu zangu wa Tanzania, lazima tukumbuke ya kwamba dawa za kulevya ikiwemo mirungi, yote haya yana madhara makubwa kabisa katika afya ya binadamu. Kutokana na nini? Kwamba dawa za kulevya kwanza zinasababisha ugonjwa wa moyo, lakini pia dawa za kulevya ikiwemo mirungi pia zinasababisha saratani, lakini pia kubwa kama mnaliona kwa ujumla wake tayari imeonyesha kama yako madhara ambayo mtu anaweza akayapata moja kwa moja katika swala zima la kuharibu, kwa maana mtu anapata ugonjwa wa akili kutokana na kutumia dawa hizi. Lakini sio hivyo tu, wakati mwingine mtu anaweza kupata ugonjwa hata mpaka wa ini, figo na vitu kama hivyo kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Sasa tukitizama kwa ujumla wake ni kwamba sisi serikali tunapenda nguvu kazi. Tunapenda nguvu kazi katika swala zima la kwamba katika swala zima la uzalishaji tunataka Watanzania wote wawe na afya njema. Lakini pale inapotokea sasa mwanadamu mwingine anamsababisha mwingine anatumia dawa za kulevya na hatimaye tunakosa nguvu kazi. Katika hili hatuna salie mtume. Na tuwahakikishie kwa jinsi tulivyojipanga katika hili hatuna salie mtume, ama zao ama zetu. Na siku zote sisi tunasema kwa jinsi tulivyojipanga vyombo vya dola hakuna sehemu tutakaposhindwa. Kwa kutumia nguvu tulionayo tunahakikisha ya kwamba hii vita itakwisha na hatimaye siku ya siku tutakuwa na Tanzania huru isiyotumia dawa za kulevya. Wanaomiliki mashamba hayo majina yao tunayo. Majina yao tunayo, lakini sio vivyo tu, na wale wasafirishaji ambao wamekuwa mara nyingi wanatumia usafiri wa pikipiki na wengine wamekuwa wakitumia magari, mpaka wakati mwingine magari binafsi na magari ya abiria, lakini ile orodha kwa maana ya majina na vijiji wanavyokaa tayari ile orodha tunayo. Lakini pia hata wale watumiaji wa kawaida nao pia orodha tayari kwa kutumia vikosi vyetu vya intelijensia vya mamlaka pamoja na polisi tayari majina tunayopata. Kwa hiyo operation ndio maana nasema ni endelevu, ingawa tumepata taarifa kwamba wengine wanakuwa sasa wanakimbia makazi yao na kwenda maeneo mengine jirani, na tumeambiwa wengine mpaka wanavuka mpaka wanaenda nchi jirani. Lakini niwaambie ya kwamba sisi kwa maana ya mamlaka na jeshi la polisi tunashirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa nchi jirani kwa swala zima la kwamba tuna mahusiano mazuri ya kimataifa ambayo anaweza akatusaidia sisi kwa njia moja au nyingine kumpata mhalifu mahala popote alipo. Ni vizuri zaidi hao wahalifu wakatumia nafasi hii kuweza kujisalimisha na wala kukimbia makazi yao na kwenda maeneo mengine. Hilo sio kwamba ni namna nzuri ya kuweza kukwepa. Mkono wa dola ni mkubwa sana. Tunafanya kazi na wenzetu wa nchi jirani na tayari tumeshawaambia kwamba kuna watu wanaweza kaonekana kule watakamatwa. Labda itokee tu kwa bahati nzuri au bahati mbaya, katika maana ile labda mtu apoteze maisha katika mihangaiko yake akipoteza, lakini kama mtu hajapoteza maisha, yu hai, sisi mamlaka na jeshi la polisi tutamsaka popote popote alipo na lazima tumtie nguvuni ili kusudi aje kujibu mashtaka yanayomkabili kwa ujumla wake.
Tunaendelea kuteketeza, na nipende kutoa taarifa ya kwa kipindi cha kuanzia Januari mpaka Septemba mwaka jana ukilinganisha na kipindi kama hicho cha Januari mpaka Septemba 2021, kazi ambazo zilizofanyika katika kitengo cha madawa kulevya. Mwaka jana Januari mpaka Septemba 2020 walikamatwa, ziliripotiwa kesi 540 ukilinganisha na mwaka huu Januari mpaka Septemba kesi 678 zimeripotiwa. Lakini watuhumiwa waliokamatwa mwaka jana Januari mpaka Septemba 2020 walikuwa watuhumiwa 467, Ukilinganisha na mwaka huu Januari mpaka Septemba wamekamatwa watuhumiwa 561. Sasa kesi zipo katika hatua mbalimbali, lakini mafanikio ambayo tumeyapata kutokana na kesi zilizoendeshwa katika mahakama zetu. Mahakama ya Uhujumu Uchumi, kesi ambayo mtuhumiwa amefungwa miaka 27 anaitwa Samuel Murwa, huyu ni raia wa Kenya. Kesi nyingine ambayo ya uhujumu uchumi ambayo imepata mafanikio ni kesi ya mtuhumiwa mmoja amefungwa miaka 20 jela aitwaye Patrick Maria na gari lake kutaifishwa kuwa mali ya serikali. Katika mahakama za Extended Moshi tumefanikiwa kushinda kesi tano. Kesi ya kwanza, watuhumiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kusafirisha bangi na gari aina Noah limetaifishwa kuwa mali ya serikali. Lakini pia kesi ya pili ni mtuhumiwa mmoja mwanamke amefungwa miaka 20 na faini ya milioni 150 kwa kosa la kusafirisha madawa kulevya aina ya heroin. Kesi ya tatu ni watuhumiwa wamekiri makosa yao na kulipa faini. Hiyo ni extended mahakama extended Moshi. Lakini mahakama ya wilaya Mwanga, katika mahakama ya wilaya Mwanga mtuhumiwa mmoja amefungwa miaka 30 jela na pikipiki imetaifishwa kuwa mali ya serikali. Mahakama Hai, katika mahakama ya wilaya Hai mtuhumiwa mmoja amehukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba ndugu zangu, tunapokuwa tunafika maeneo haya tumeambatana na mama karibu. Huyu mama ni wakili wa serikali, tuko naye katika eneo la tukio ili kwamba kesi yetu kuanzia, tunaanzia kesi inapoanzia tunachukua vielelezo mpaka tunapofikisha kwamba vile vielelezo vinapelekea hizi hukumu zinatolewa. Lakini tuko na mkemia mkuu, mkemia wa serikali yuko wapi? Huyu ni mkemia, kwa sababu tunapoongelea madawa tunakuja na mtu ambaye ni mtaalamu, anakuja kutueleza ni aina gani inatakiwa. Kwa hiyo katika ukusanyaji na afande, kwa sababu tupo hapa, anatusimamia vizuri. Tuna ushirikiano mzuri sana kupitia falsafa ya polisi jamii, kwa maana kwamba ushirikishwaji wa jamii katika kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Unaweza kaona hapa tuko juu ya kilima, tumefuatilia mpaka maeneo ambapo mashamba yapo. Kwa hiyo nitoe onyo kwa wale wote wanaojihusisha na biashara ya madawa ya kulevya, mkono wa serikali utawafikia. Kushirikiana kitengo cha madawa kulevya Tanzania chini ya afande Commissioner General Afande Gerard na wasaidizi wake na jeshi la polisi, kwa pamoja tutahakikisha kwamba Same yetu itaendelea kwa salama na watu wakawa na njia mbadala kama afande ambavyo ameweza kuelezea. Kwa hiyo niendelee kuasisitiza, tunamaliza mwaka huu wa mwaka 2021 mkoa ukiwa salama, na kesi zile ambazo bado zinaendelea kuwa mahakamani tutahakikisha kwamba zinatendewa haki kwa mujibu wa jinsi ilivyokuwa imeandaliwa.